Naam, karibu tena mtazamaji, tungali kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Shukrani sana kwa kutenga fursa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Na bila shaka unajua ni kipindi chako cha kuangazia mchakato mzima wa uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba hata wewe kama mwananchi, kama mzalendo, kama Mkenya unapatiwa nafasi ya kuweza kuchangia na kuweza kuhakikisha kwamba uongozi unaendelea kufanikiwa. Na siku ya leo darubini yetu inapigia wanawake na uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na moja kwa moja tuko na mgeni kwenye studio ambaye anatusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi. Ni Mheshimiwa Elizabeth Juma, ni hakimu mkuu katika mahakama jijini Nakuru, na unajumuika nasi kupitia mitandao ya YouTube na vile vile Facebook, anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Na tunapoendelea tu na mazungumzo haya, karibu tena Mheshimiwa Elizabeth. Naam, binafsi unapotazama na hususan katika idara hii ya mahakama, na vile ambavyo unasema wewe ni kiongozi ama ni hakimu katika jiji la Nakuru ama katika mahakama ya Nakuru, na vile vile tuko na hakimu ama tuko na jaji mkuu ambaye ni Martha Koome ambaye vile vile ni mwanamke. Naam, katika hii sekta ya mahakama unafikiria kwamba uongozi ambao sasa tuko nao wanawake, ama baadhi ya wanawake ambao sasa tuko nao katika vyuo mbalimbali katika idara ya mahakama umesaidia vipi katika kuweza kuhakikisha ama katika kuweza kuangazia ufanisi wa haki katika idara yetu ya mahakama?
Okay. Asante sana. Naweza nikasema kwa sababu uongozi sasa ni wa merit, merit based.
Naam.
So kama wanawake sasa, the opportunity has encouraged us women to come out of those barriers zilikuwa zinatuweka chini. Saa hii sasa ukiangalia katika at the court level we have the judges, the magistrates and we also have the judiciary staff. Nikiangalia katika judiciary staff na magistrates, the number of the gender men and female verse, unapata kama tuko sawa, there is no disparity, hata ikiwa inaweza kuwa ni wachache sana.
Wow.
Iko kama magistrates they could be 50% male and 50% female or 49-51, which is very good. Kwa judges nafikiri kunaweza kuwa there could be more male than women, but this hii inapea watoto wa kike, wanadada ambao wanasoma, it encourages them to come out of their barriers and to be able to do their best. Yeah, so katika idara ya mahakama nasema kwa sababu it is on merit based, so everybody strives to do their best.
Kweli kabisa.
Yes.
Na najua katika kipindi tofauti tuliweza kuangazia swala la dhuluma za kijinsia, lakini vile vile tunapoangazia katika kipindi hiki wanawake wakiwa pale katika uongozi, naam, unafikiria kwamba wanawake ambao wako uongozini wako na nafasi gani, wako na wajibu gani katika kuweza kuhakikisha kwamba wale wanawake wenzao ambao wanapitia dhuluma za kijinsia wanasaidika, na vile vile mchango wao ni upi katika kuweza kuhakikisha kwamba swala hili linaendelea kutokomezwa katika jamii?
Yes. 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 Wanawake ambao katika uongozini, vile nilisema mapema kwamba mimi pia ni kiongozi katika majaji wanawake, it's called International Women Judges Association. Kama wanawake majaji na mahakimu duniani, jukumu letu na lengo letu ni kujaribu kuzuia mtu yoyote kudhulumiwa, na sisi tumepiga kipaumbele kama wanawake majaji, tukiwa na mahakimu kutokomeza hiyo what is it called, sexual harassment. And kwa wakati huu iko entrenched katika judiciary, in either the CJ's office or the DCJ's office, where the reporting mechanism yote it is steered by the women to just protect everybody against sexual harassment.
Okay.
Now this protection is both women and men. Of course, as we say, wakati mwingi sana wanawake ndio wanakuwa victims, but again the protection is also extended to men who may fall victim.
Okay.
Yeah.
Na vile vile mojawapo ya mambo ambayo vile vile yanaweza yakachangia labda wanawake hata kuweza kupata ule uhuru wao ni swala la kuweza kuimarishwa katika nyanja za kiuchumi, kwa sababu kuna wale ambao wanahoja kwamba wanawake wengi sana wamekandamizwa kwa sababu ya kukosa ile nguvu Ya kiuchumi na safari ya kuweza kuhakikisha kwamba vile vile wanawake wanapata uhuru wao wa kiuchumi, unafikiria kwamba unapaswa labda kupigwa jeki kwa mbinu gani?
Yeah. Yes. Sana kwanza nashukuru the Constitution 2010. Hii ndio imefanya hata mtu yeyote, hata nikija hii studio yenu, saa zingine unapata mtu unafikiria, have I seen more men than women? Kila pahali, na anasema nyanja yoyote ile iko na an opportunity to employ, consider giving opportunity to the ladies. This will actually empower them. The more vulnerable financially or economically, the more prone to the kind of abuse. Sasa ile mwanzo ni kuambia kila idara ambayo ina uwezo kielimu, kikazi, wachukue hiyo nafasi to empower women. Yeah.
Uweze kupata hiyo nafasi ya kuweza kuwainua wanawake.
Yes. Kuwainua wanadada.
Na vile vile swala hili la utakuta kwamba wakati mwingi, sijui ni dhana ama ni kitu ambacho kiko ya kwamba wanawake ndio adui wao wenyewe.
Yeah.
Swala hilo sijui kama umewahi kulisikia na ni vipi ambavyo labda linapaswa kuweza kuangaziwa.
Nimeisikia mara nyingi sana ati wanawake ndio wanapigana wenyewe, ndio anakuwa wa kwanza kupiga mwanadada mwenzake.
Naam.
Nimeisikia, lakini mi mwenyewe siamini hivyo. Naamini for a sister to fix your sister's crown. Mtengenezee dada yako hiyo crown yake ikae vizuri, sio kumfuruta chini. So ni kusema kama kunao, mtengenezee mwenzako, sio kumharibia. Yeah, siwezi angalia nikasema nimepata kuexperience, lakini siwezi kukataa because kila pahali mtu ako na rafiki wa kike, ako na rafiki, ako na adui wa kike. Kwa hivyo huyo adui wa kike anaweza kuwa ndio wa kutumia kumleta kiongozi wa kike chini. Yeah.
Na ukiangalia katika maovu ambayo yametukumba kama nchi, tunapozungumzia maovu kama ya ufisadi, tunapozungumzia labda maovu mengine ambayo labda yameweza kujitokeza, uhalifu mbalimbali ambao labda tumeweza kuangazia kama taifa, na unafikiri ile kiwango cha maovu kama haya, tukiangazia kulingana na jinsia ya wanaume na wanawake, unafikiria kwamba wanawake wamehusishwa kwa kiasi gani?
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Ni vizuri umeuliza. Nilikuwa nafanya katika hiyo kitengo kabla nikuje hapa Nakuru.
Naam.
When ukiangalia namba ya wanawake ambao wamehusika katika hiyo uovu, inakuwa chini kidogo, lakini ni kusema hata hao wachache ni vizuri tusijihusishe kama wanawake for the numbers of women are actually fewer than the number of men perpetrators in corruption index.
Naam.
Yeah, so which means that wanawake wanaweza kuaminika vizuri kidogo. Yeah, lakini ni kusema siwezi sema kuna mwanamke ambaye ako involved na corruption, na ni kusema saa zingine ni tabia ya mtu na vile amelelewa, vile amekuwa exposed.
Naam.
Yeah.
Na kwa mujibu wako unafikiria kwamba hata wakati ambapo zamani wanawake labda wanainuliwa na hata wanapata vyeo hivi vikuu, je, unafikiria kwamba kuna vile ambavyo inaathiri sasa mahusiano kati ya wanawake na wanaume na labda hata vile ambavyo wanasema katika misingi ya kimaumbile?
Yes. Yeah. Yeah. Yeah, that's why we are saying when you're empowering the girl child, empower the boy child as well, so that at least there is some equality. But again, ukiangalia saa hii mahali tuko, hatujakuwa sawa, Bwana Mola, hatujakuwa sawa. Tunajaribu sana. Sasa tuseme pengine idara ya mahakama, lakini ambayo ni hizi nyadhifa za chini, magistrates na what is called judiciary staff. Ukiangalia majudges bado wanaume ni wengi kuliko majaji wa kike. Ni kusema saa hii siwezi sema mwanamke katika uongozi amepita mwanaume katika uongozi. Tumekuwa a good number, we are a good number, but still there is room for more opportunities to be given For women on merit.
Na ukitazama ile kamera, nataka uweze kuzungumza na mtazamaji, zungumza na mwanamke ambaye anakutazama siku ya leo, anaona pahali ambapo umefika sasa akiwa hakimu mkuu katika jiji la Nakuru, anataka kuweza kupata himizo, anataka kukuwa inspired, unaweza kumwambia namna gani?
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Mwanadada mwenzangu, nasema pahali pale popote uliko, just do your best. Just do your best, do what that is right, and more of it, get education. Yeah, if you feel that you've not gone to school enough, get education, do your best, and most of all, be a person of integrity that you'll be able to achieve more. Thank you.
Labda kidogo tu, unafikiri kwamba kuna hazina fulani ama fund fulani ama labda njia ama mbinu ambazo labda zimeanzishwa ama zinatakikana ziweze kuanzishwa za kumsaidia mtoto wa kike,
Yes. Right now,
kama vile ambavyo umesema ya kuweza kumempower ama kumsaidia kimasomo?
yes. Right now, in terms of government supporting women, there is a lot of support. Kama hata processes za procurement, there is a quota that is given to women, there is a quota that is given to youth, there is a quota that is given with people with disability. Please know where those opportunities are and take up the opportunity. If it means you register your own business to be able to trade, please do so. Thank you.
Mheshimiwa Elizabeth Juma, hakimu mkuu katika mahakama ya Nakuru, shukrani sana kwa mchango wako kuweza kusaidia mtazamaji wetu na hususan mwanamke kuweza kujua kwamba vile vile anaweza akainuka na kuweza kufanya vyema katika nyanja zote za kijamii na kimaisha.
Thank you. Yes.
Asante sana.
Thank you so much. I appreciate.
Ndivyo hivyo basi, mtazamaji, tunafika kikomo hapo kwa siku ya leo katika kipindi cha Mwanga Uongozini. Tumekuwa leo tukipigia darubini uongozi na hususan katika wanawake na katika nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa na Mheshimiwa Elizabeth Juma, ni hakimu mkuu katika mahakama jijini Nakuru. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha mazungumzo haya na kipindi hiki, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.